Kuna huyo msichana yuko pembeni hapa anakuelewa kwa?
Siku ambazo Benjamin Mkapa ndio inazosababisha Simba asichukue, asipate pointi tatu.
Nyungu nne.
Yanga wanajua, wenyewe wanajua mpira wa Kiafrika wanajua. Yanga Afrika alijua, ndio maana akahama. Na alivyohama alikuwa anajua anaenda kufanya nini.
Nyungu.
Ndio maana mechi za ligi anacheza KMC, mechi za kimataifa anachezea Zanzibar. Sisi kwa sababu hatuna umoja, Simba sio Simba moja kama tunayojua sisi, ndio unayoona hayo.
Kwanza asubuhi hapa umeonekana ulikuwa unafanya nini?
Lazima nije niombe uwanja, wamenikataza mimi ndani. Nikamwambia kwa sababu mmenikataza, matokeo mtaona jioni. Ndio mideo ananipigia simu. Uliosema ndio tumeona. Nikamwambia bado mechi na Yanga.
Ulizuiliwa.
Tulia, bado mechi na Yanga, bado mechi nyingine na Azam. Lazima wachezee hapa. Na Simba hawezi kuchukua, hawezi kushinda. Na ubingwa ndio tunauaga bye bye. Maana yake Yanga leo akishinda usiku wa leo atatuacha pointi moja. Tukiwa mechi sawa. Ubingwa hauachagi hivi, ubingwa unaachwa hivi hivi. Unavyoona hivi hivi. Ndio mwisho wa siku calculator inakuja too late. Na Yanga walituambia watachukua ubingwa back to back mara 10. Mpaka sasa hivi wamechukua mara 5. Yanga walituambia watatufunga mara 10, wametufunga mara 6. Kwa hiyo bado mara 4. Kwa hiyo azima yao inaenda kutimia sasa hivi.
Mimi nataka tuanze na kikosi ulivyokiona.
Mimi sasa hivi tuko kwenye mpira sana, naangalia vitu vya msingi ambavyo vimetufelisha Simba Sports Club kama Simba.
Hem, tuende kwa hivyo vilivyofelisha leo.
Watu unawapa maelekezo hawakusikii. Mbona mechi za shirikisho za mwaka jana ambazo zilikuwa chini ya Fadlu, lolote nilikuwa nawaambia kwa wananisikiliza. Uwanjani nakuja naomba Simba inashinda.
Kipindi Fadlu yupo.
Ya, nashinda, Simba inaenda robo, Simba inaenda nusu, Simba inaenda finali. Finali ikazuiwa kwenda Zanzibar, hatukushinda. Kwa hiyo kuna vitu wanadharau viongozi wa Simba wameshuka na tukosi kama haya hapa. Hii yani alikuwa hapa sasa mko shaka kible tayari. Tunashinda hii mechi.
Lakini viongozi wanakujua wewe ni mchungaji.
Na ukiangalia mechi zote tunagongesha miamba cha ajabu. Umlaumu Matola, umlaumu wachezaji, utafukuza sana makocha.
Unagongesha mwana.
Utafukuza hata atakaye kuja, atafukuza tena.
Kwa Yanga bingwa.
Sasa utasemeje?
Du.
Utasemeje kwa hali hii unavyoiona? Maana yake nini? Hakuna ushirikiano. Tunaomba ushirikiano hatupewi. Tunadharaulika.
Kuna huyo jamaa nyuma hapo shabiki wa Simba anakusikiliza kwa makini. Tatizo ni nini?
Nasema hivi, haiwezekani huu uwanja kuutumia. Na hii mechi ingepelekwa Meja Isamuhyo, tungeshinda hii mechi mapema tu kipindi cha kwanza. Lakini kung'ang'ania fedha na tamaa za hela, tunakuja Benjamin Mkapa, mwisho wa siku ndio huu.
Hizo kelele kwenye basi la Simba ni za nini?
Simba ina wanafiki wengi, nisikize kwa makini. Sasa unafiki utaanza kujulikana muda unapozidi kwenda, ndio hivi unavyoona. Mechi ya kimataifa mbili tumepoteza, mechi ya ligi tumeshaanza kupoteza ya goli 2.
Kwa nini mashabiki wanawazomea wachezaji sio?
Sijui kama wanasomea, lakini mimi nasema hivi, Simba ina wanafiki wengi ambao hawataki umoja ndani ya Simba. Mpira wa Afrika una design ya kucheza. Yanga Afrika wamejua kucheza mpira wa Afrika na wametuzidi. Sasa tumlaumu nini? Watu wanagongesha miamba, mipira inarudi. Gongesha unapogongesha mpira hutaki kwenda kuingia ndani ya nyavu. Piga unapopiga, vile viungo vinakwambia njoo, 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 mpira unatoka. Mimi ndo najua hayo mambo, kwa sababu sinaombea vitu vingi najua. Yeah. Kwa hiyo uwanja huu haufai kuuchezea tena. Yanga ushauharibu, ndio maana akaondoka zao.
Mchungaji huu ni uwanja wa taifa, lakini
Mnakata tamaa
Kaka wewe, huu sio uwanja wa taifa.
uwanja wa taifa wa Tanzania.
Huu umeandikwa Benjamin Mkapa Stadium.
Si ndio uwanja wa taifa?
Sio uwanja wa taifa, uwanja wa Uhuru ndio wa taifa.
Mbona mlisema uwanja umejengwa kwa sababu yenu nyinyi?
Huu mwanzoni ulikuwa upande wetu, baadaye hapo Yanga wakauharibu.
Du!
Mwanzoni ulikuwa hivi, kwa Mkapa hatoki mtu.
Mmegeuka. Mshageuka.
Leo tunatokwa.
Mshageuka.
Ndio hali halisi ndio hiyo. Wewe unaona hali halisi kama ndio hiyo.
Lakini mlisema uwanja umejengwa kwa sababu ya Simba.
Ndio nakueleza hivi, kuna watu wameuharibu uwanja na wameukimbia.
Na ipo historia ya kwa nini uwanja ulijengwa.
Hivyo ujiulizi, Yanga anavyopenda hela asichezee hapa kwa nini? Anakimbia enda Zanzibar. Kwanza hilo kwanza ustuki. Hilo uogopi? Hayo ndio ambayo tukuta sisi wana Simba. Na bado
mchungaji, lakini bado mapema, ligi ndio kwanza, hatujafikisha hata mechi 10, kupoteza mechi moja tu.
na ligi na kupoteza ubingwa wa wenzake mechi nyingi. Hesabu baadaye ndio inakuja, ningemfunga Azam leo ningekuwa bingwa. Sisi mwaka jana tumekosa ubingwa kwa pointi 2. Basi
Ibenge ni mara yake ya kwanza leo anaifunga Simba Sports.
anaifunga Simba ikiwa haina umoja. Simba yenye umoja hana uwezo wa kuifunga.
Florent Ibenge.
Ya. Kwa ujumla mechi hii ya leo imetupalia kwa sababu uwanja ulikuwa sio rafiki kwetu. Ya, ndio hayo.
Hicho tu.
Umezungumza kwa sababu
Mechi ya leo imetupalia kwa sababu ilikuwa sio rafiki kwetu. Mechi ingekuwa Isamuhyo, hii mechi tungeshinda mapema tu. Na unakuta mechi nyingi tupate nguvu sana tukicheza Isamuhyo. Lakini tukija hapa uwanja ni hatuwezi kushinda.
umeuzungumzia umoja, lakini mashabiki wengi niliowasikia wanataka uongozi na kocha waondoke.
Mchungaji.
Kwa hiyo kwa ujumla hii mechi hii ya leo hatukufungwa kwa ajili ya mambo mengine. Tumefungwa kwa sababu mechi yenyewe haikutakiwa kucheza hapa. Na hapa sio sehemu salama kwa Simba Sports Club.
Mchungaji, kama kuna mgawanyiko fulani, kuna baadhi ya mashabiki wa Simba wenyewe wanasema hawamtaki Matola, kuna wengine mara viongozi kwenye hili, unafikiri hii imekaaje kipicha kamili?
Mwite wewe.
Sasa Matola utamlaumu kwa lipi? Matola hawezi kumlaumu kwa lolote. Wala wachezaji hawezi kulaumu kwa lolote. Ni sehemu ambayo unachezea sio sehemu salama. Ndio maana unakuta juzi tumepata matokeo tukiwa Isamuhyo. Leo hapa ni mechi ya 7. Hii ya leo ya 8. Hatupate matokeo.
Kwa nini mnakuwa mnahama tu viwanja?
Nitie jamaa.
Nyie mmehama KMC, mmeenda Isamuhyo, mnataka sana
Wabidi waulizwe kwa nini mechi baada ya kucheza kule unakuja kuileta, baada ya kucheza kule unaleta Benjamin Mkapa.
Mwite yule bigi. Mwite bigi. Bigi.
Mechi kubwa, mechi kubwa, mechi ya dabi, mechi ya dabi,
Matokeo yake ndio haya hapa. Eh?
Oa blaza, mwite yule bigi.
Unasema?
mechi kubwa,
Unasema?
Mwite yule bigi.
mechi kubwa.
Yaani iko hivi. Hakuna mechi kwa nyepesi au nzito Benjamin Mkapa tukapata ushindi. Mechi zote ambazo kwa nyepesi na nzito tumepoteza Benjamin Mkapa.
Bwana, kabla hujaondoka bwana, njoo, kuna malalamiko yako lazima uwasilishe bwana, njoo bwana, tafadhali, tafadhali.
Mimi ndugu yangu, kipindi cha mpira ulivyokuwa half time, mchungaji akanifuata akaniambia Simba inashinda goli 2.
Ongea tu kwa kujiamini.
Sasa lakini mchungaji akaniambia Simba isiposhinda goli 2 atanipa 10,000. Kwa bwana mchungaji, naomba 10,000 yangu.